Mimi ni mganga.
Ndo kazi yako hiyo unalala nayo.
Wewe mganga nini mtapeli mkubwa?
Mimi ni mganga mganguzi.
Wewe tulie.
Wewe tapeli eh.
Mizimu ya kolelo.
Nyanyuka mama.
Kitu gani?
Mizimu ya kolelo leo imenitelekeza kweli mizimu.
Mizimu yako leo, mizimu yako hii na nini hapa?
Eh, unaelewa? Stand up.
Wewe
Simama.
Nyanyuka juu.
Simama.
Juu.
Wewe
Shangaa nini? Askari polisi
Simama juu.
unaliona?
simama.
askari gani ambaye anaamini uchawi kama mimi mganga?
Wewe, simama juu.
Wewe.
Wewe
Hataki maneno mengi.
Wewe. Wewe.
Wewe tapeli eh.
Wewe askari gani mpaka na nywele hizi? Askari gani mpaka unafuga hivi? Si mtapeli kabisa.
Kwanza angalia
Wewe mganga unafuga hivi.
basi nisameheni
madude yake
Eh?
jamani.
alivyokuja.
Wewe unaliona hili?
Mimi nimefanya nini lakini mimi?
Unaliona hili?
Wewe nitaita mizimu yako leo mimi.
Wewe ngoja kwanza.
Simama.
Wewe mbishi.
Tunakupa kesi ya bangi sasa hivi.
Mbishi.
Madawa na bangi, nyanyuka.
Wewe mimi naumbuka
Nyanyuka mwenyewe.
Simama.
mizimu ya kolelo mimi jamani.
Ase, emnyanyweni.
Jamani mizimu yangu ya kolelo mimi. Mwaiona hiyo.
Wewe unaita utapeli hapa?
Leo naumbuka mwaiona hiyo. Jamani.
Tembea bwana
Wewe.
Msinifanye hivyo basi jamani.
wewe.
Wewe, tembea basi.
Mimi ujue mganga, ndio nitageuza nyie mashoga ujue sasa hivi.
Wewe.
Mwanadamu amekuja kwa damu nyekundu, lakini hii ikionyesha damu tofauti, basi ujue kwamba kweli wewe umerogwa. Umenipata mwanadamu? Umeona inakuja rangi nyeupe. Umeona rangi nyeupe? Yaani kwamba damu yako wewe imebadilishwa, imekuwa na rangi nyeupe mwanadamu. Inabidi nikupatie hii hapa mdamudamu, unaiona hii? Lakini hii ni ndogo, ngoja nikupe hii hapa kubwa. Hii inaitwa muharadari mdamuni. Ukila hii unapata usingizi wa kurudisha damu yako, ina change. Damu inapobadilika utakiwi wewe kujua kama inabadilika. Kwa lazima upate usingizi, kama unaota vile, unaota, unapata ndoto mwanadamu, ndio damu yako inabadilika, inakuwa damu nyekundu. Umeelewa? Mambo yako yanakuwa sawa mwanadamu. Kwa hiyo yule mpenzi ambaye amekukimbia atakuja mwenyewe. Na amekwenda kwele ile umeniacha peke yangu nateseka. No, amekwenda kutafuta pesa. Kwa hiyo atakukumbuka, atakuja mwenyewe na pesa. Sawa mwanadamu?
Ndio.
Jaribu kupata hii kula. Hapana, utakiwi kugusa wewe.
Mm.
Ukigusa wewe unaenda kinyume na makubaliano. Haya, tanua. Tanua mdomo huo. Tanua mdomo. Usiogope mwanadamu, utaki mafanikio wewe. Haya, tanua mdomo. Pata hiyo kuimung'unya kama ile unakula peremende. Tafuna kama ile unatafuna uduvi. Mwanadamu kuja hapa kwangu mimi, maliza kila kitu. Umeiona hii ni nyama ya nini? Hii ni nyama ya moyo, moyo wa mwanadamu. Mwanadamu alikuwa na mafanikio makubwa ambaye baadaye ndugu zake wakamsaliti, wakampokonya mali zake. Kwa hiyo moyo wake imepewa mimi hapa ili niweze kuwasaidia watu kama nyinyi. Ukitafuna na hii pia moyo wako unaona kuwa mafanikio kama yule mtu. Umeelewana?
Mm.
Haya. Tanua mdomo. Tanua. Tanua mdomo mwanadamu. Mambo yako yanakwenda sawa sasa. Damu ita change hiyo, mambo yanakwenda sawa sasa mwanadamu. Mwanadamu mambo yanakwenda sawa sasa, tulia mwanadamu. Wakuru wakuru kuronga wale mlezemu ya tabana wale sio ile sema ndio.
Ndio.
Sema ndio.
Ndio.
Wakuru wa mikuru, mizimu ya Kolelo, mizimu ya Kizaramo, mizimu ya Kipogoro, mizimu ya Kindamba, mizimu ya Kiruguru, mizimu ya Kikwere.
Ndio. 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 Ndio.
Imeisha hiyo.
Mm.
Hiyo waiona hiyo, imeisha hiyo, waiona hiyo. Mizimu ya Kolelo, mizimu ya Kipogoro, mizimu ya Kindamba, mizimu ya Kizaramo. Tendeni vile miago menu vinoronda. Hiyo imeisha hiyo, waiona hiyo, waiona hiyo, imeisha hiyo, waiona hiyo, waiona hiyo, imeisha hiyo, waiona hiyo, waiona hiyo, imeisha hiyo. Mwanadamu, mwanadamu, twende sasa mwanadamu. Twende kwenye mafanikio yako mwanadamu sasa. Twende sasa kwenye mafanikio yako hapo. Kazi ya mwanadamu ni ndogo lakini ni ngumu, ni kubwa pia.
Shoga yangu, juzi nimeenda kwa mganga, nimebakwa.
Umebakwa?
Mm.
Ehe, ilikuwaje mpaka ukabakwa?
Nilienda kwa mganga, mganga katika kunitibia akangaia dawa. Sasa zile dawa aliniambia mapema kwamba hizi dawa ukitumia juu unapitiwa na usingizi. Kwao akanipa zile dawa nikatumia. Baada ya kutumia zile dawa, yaani kama fahamu zikapotea, ila baada ya kushtuka nikajikuta niko tofauti, nimeingiliwa.
Yaani uko pale pale au sehemu au ushafika nyumbani pale pale?
Pale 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 kwa mtaalamu.
Kwa hiyo alikupa dawa
Amenipa dawa, nimepitiwa na usingizi.
ya usingizi.
Kanifanya anavyotaka.
Kwa hiyo kakubaka.
Yaani hapa kanibaka, ndio hatujaelewana chochote. Yaani hapa shughuli yangu nimevurugwa, roho inaniuma.
Huyo mganga anakaa sehemu gani kwanza?
Hata kutoka hapa nje naona aibu.
Huyo mganga anakaa sehemu gani?
Yaani anakaa mapolini mapolini kule.
Sio mbali na hapa.
Sio mbali kivile. Ila yeye anapokaa ni akai sehemu nyeupe nyeupe za kuonekana mapema.
Anakaa sehemu ya vichaka vichaka.
Ndio huko anapokaa ule mgangani hapa shoga yangu wewe, naona aibu, unajua naona aibu. Sijui nitaweka wapi sura yangu shoga yangu.
Aisee, pole sana.
Asante shoga yangu, yani wewe.
Sasa sikia, mimi hapa na kitu kimoja ambacho nachojua mimi kwenye sheria, mtu akikuingilia bila ridhaa yako mwenyewe, ina maana huyo sio mtu sahihi, sio mtu mzuri kwanza, ni jambazi, kibaka. Sio, ushamfahamu? Kwa hiyo hapa cha msingi, kama unavyonijua mimi ni nani, nitapanga mpango. Ushaelewa eh? Nitapanga mpango na maskari wenzangu. Mimi utanielekeza, wewe uende utanielekeza tu bwana pale, alafu mimi nitapanga mipango, nitaenda. Nitakuja kumkamata huyo mpuuzi mmoja.
Afadhali shoga yangu utakuwa umenisaidia.
Haiwezekani. Kwa hiyo hili swala mume wako anajua?
Hata sijamwambia, maana nikimwambia ataniambia nimefuata nini, afu yeye hapendi mambo ya kishirikina.
Ah, na wewe shoga yangu huko kwa mganga mmoja kufuata nini kule?
Sina matatizo shoga yangu, yaani wewe acha.
Matatizo gani? Tushirikiane.
Nitakwambia, ila ngoja kwanza hii lipite shoga yangu, maana wewe acha tu, yaani wewe huyo mganga unajua amenikera.
Na nayo umezidi, unadaika kila sehemu naenda, kila sehemu naenda.
Amna, nina matatizo.
Matatizo gani ndugu yangu mpaka kwa mganga? Mbona sehemu zipo nyingi, unaweza ukakaa chini ukamuomba Mungu.
Alafu kwanza shoga yangu huyo mganga nasikia sio kwangu tu, nasikia ndo tabia yake.
Kumbe na tabia yake.
Ndo tabia yake. Sijasikia hajaanza ya mambo leo wala jana.
Ah? Yaani hiyo umesikia baada ya kufanyiwa hicho kitu.
Kaanza muda mrefu. Baada ya kufanya hicho kitu. Sasa mimi ningepewa mapema kwanza ningeenda huko. Yaani huyu mganga huyu kaniharibia kila kitu.
Pole sana.
Hasa bora hata alivyonibaka ningefanikiwa ninachokitaka. Sijafanikiwa, kanibaka. Kafaidika yeye kila kitu.
Na hela umetoa juu.
Nimetoa.
Ah, hiyo kiboko.
Kanibaka.
Huyo mganga kiboko. Huyo mganga ushahidi.
Wewe acha tu.
Kwani mtihani.
Shoga yangu, mkienda kumkamata mkimpeleka huko mtakuwa mmenisaidia.
Yaani hapa lazima.
Roho yangu itakuwa poa tu.
Ila cha msingi tu unionyeshe pahala bwana, sehemu ndio ile. Then mimi nitafanya, nitajua jinsi gani vya kufanya.
Wewe usijali.
Yaani hilo jambo dogo sana, hiyo tutamkamata mara moja. Kama ni tabia yake ndio hiyo, ameisha.
Usijali. Usijali shoga yangu.
Haya, poa.
Haya poa.
Mambo mengine vipi lakini?
Mambo yangu yako fresh shoga yangu.
Biashara zako zile vipi?
Fresh, Mungu ndio anasaidia.
Unafanya kuuza vitumbua au umebadilisha?
Hamna. Sasa hivi nimebadilisha, mume wangu kanifungulia duka.
Duka unauza nini na mimi nije kukuungisha?
Nauza tu vitu vya kawaida, vyakula tu.
Vyakula mama ntilia?
Duka.
Duka la kawaida, michele, nafaka nafaka nini nini.
Kama unavyojua mwanadamu kaja kwa njia ya sayansi, na sayansi huwa haimdanganyi mtu. Unanipata vizuri?
Ndio.
Wewe mwanadamu umeumbwa na nyama, mwanadamu umeumbwa na kitu kinamiminika humo ndani kwa ndani, na kitu ukikitoa kinakuwa kina rangi nyekundu ambayo ni damu.
Ndio.
Na hili tunda pia limeumbwa mfano wa mwanadamu, yaani ndani pia kuna kimiminika ambacho ukikata inatoka damu. Lakini utofauti ni kwamba kama hii ikitoka rangi nyingine humo ndani, basi manake na wewe pia mwanadamu damu yako itakuwa ni chafu, inabidi isafishwe. Inasafishwaje mwanadamu? Kuna huu mtunda huu unaitwa mdamudame.
Ndio.
Yaani sio yule Van Damme, ni mdamedame, yani huu ni mwaradari. Ambao na hapo unaona hapa kuna kipande cha moyo ambacho kio kipo ndani ya mwili wa mwanadamu.
Kwa hiyo mwanadamu, cha kwanza kabisa nataka tukate hili tunda hapa la mdamedame. Tuangalie ndani kuna nini. Kuna rangi nyeupe. Maana damu yako imetoka kuwa nyekundu imekuwa nyeupe. Kwa hiyo damu ni chafu. Tulia mwanadamu, ili tusafishe damu yako lazima upate kutafuna hili tunda. Tumeelewana? Haya, chama mdomo kidogo. Ehe. Izungushe zungushe na ulimi. Fanya hivi. Ehe, itafune kidogo. Tafuna kama vile unafuna jojo ile bigichi. Mizimu inanitoa machozi, inaniambia kwamba wewe umefanya vibaya sana katika moyo wako. Umetendwa sana. Tafuna kipande cha moyo hiki ili uweze kuweka sawa moyo wako mwanadamu. Ehe. Sasa hapo kila kitu kitakuwa kinaenda sawa mwanadamu. Tunaisafisha damu yako. Haya sasa naita mizimu yako leo. Mizimu inaoabudiwa na Wazaramo. Ni mizimu ambayo inaabudiwa na Waluguru. Ni mizimu ambayo inaabudiwa na Wandamba. Ni mizimu ya Kipogolo, mizimu ya Wakwere, mizimu ya Watanzania wote ni mzimu mmoja tu, mzimu wa Kolelo. Awe mtu kutoka Tanga, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi. Mwanadamu, sasa damu yako inaenda kusafishika. Damu yako inakwenda kusafishika mwanadamu. Lazima huzuni iingie kidogo mwanadamu. Haya. Twende kwenye mafanikio mwanadamu. Twende kwenye mafanikio. Twende kwenye mafanikio yako mwanadamu. Twende, tulia. Mwanadamu ameshaingia kwenye usingizi. Mwanadamu anachenji damu yake. Chochote kitakachotokea mwanadamu, vumilia. Mwanadamu, hiyo waiona hiyo. Waiona hiyo, imeisha hiyo, waiona hiyo. Waiona hiyo, imeisha hiyo, waiona hiyo. Waiona hiyo, imeisha hiyo, waiona hiyo. Waiona hiyo, imeisha hiyo.
Mbavu wewe. Kumbe wewe ndo unafanya kazi za kijinga namna hii?
We.
Eh.
Unafanya kazi za kijinga namna hii? Kaa chini hapo.
Hebu
Zile dawa ziko wapi za
Sisi ni maaskari kutoka kituo cha pembeni.
Wewe unadhania mimi mjinga kama wewe?
We.
Unashangaa nini? Ndo kazi yako
Mimi ni mganga.
Wewe mganga nini
unalala nayo.
Mimi ni mganga
mtapeli mkubwa?
Wewe.
mganguzi.
Wewe tulie.
We tapeli eh.
Mizimu ya Kolelo.
Nyanyuka mama.
Kitu gani?
Mizimu ya Kolelo leo imenitelekeza kweli mizimu.
Mizimu yako leo, mizimu yako hii na nini haya?
Eh, unaelewa? Stand up. Simama.
Nyanyuka juu.
Simama.
Juu.
Wewe
Unashangaa nini? Askari polisi
Simama juu.
unaliona hili?
simama.
Askari gani ambaye anaamini uchawi kama mimi mganga?
Wewe, simama juu.
Hataki maneno mengi.
Wewe.
Wewe, we tapeli eh.
Wewe askari gani mpaka na nywele hizi? Askari gani mpaka unafuga hivi? Si mtapeli kabisa.
Kwanza angalia
We mganga unafuga hivi.
Basi nisameheni
madude yake ya
Eh?
jamani.
kibubuti haya.
Mimi nifanya nini lakini mimi?
Wewe unaliona hili? Unaliona hili?
We nitaita mizimu yako leo mimi.
Wewe, ngoja kwanza.
Simama.
Wewe mbishi.
Tunakupa kesi ya bangi sasa hivi.
Mbishi eh?
Madawa na bangi, nyanyuka.
We mimi naumbuka
Nyanyuka mwenyewe.
Simama.
Kolelo mimi jamani.
Ase, emnyanyweni.
Jamani mizimu yangu ya Kolelo mimi. Mwaiona hiyo.
Wewe unaita utapeli hapa?
Leo naumbuka mwaiona hiyo. Jamani.
Tembea bwana wewe.
Wewe.
Msinifanye hivyo basi jamani.
Wewe.
Wewe, tembea basi.
Mimi ujue mganga, unajua nitageuza nyewe mashoga ujue.
Wewe.